إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فلقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, yastahiki tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila hali ambayo kwamba ametuweka, kwa sababu neema yatokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika shari na fitna yatokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Kwa hivyo Muislamu katika kila hali yafaa amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ya pili, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya ibada, kwa sababu kuna Uislamu na kuna ibada, vitu viwili tofauti. Wewe unaweza ukawa Muislamu lakini ikawa ni ngumu kwako kuleta ibada katika maisha yako, kuleta ibada na kutenda ibada katika maisha yako. Kwa hivyo unapokuwa Muislamu kisha ukawa na neema ya ibada, basi yafaa umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akuzidishie ibada katika maisha yako, na Allah achukue roho yako ukiwa katika maisha ya ibada. Kwa sababu gani? Alislamu sadiq ta'diyatul ibada. Uislamu ya ukweli ni mtu kuleta ibada katika maisha yake. Kama hauna ibada, Uislamu wako itakuwa chini sana. Ndugu katika imani, bado tuendelea na kalima yetu na nasaha yetu ya jirani. Tumeanzia nadhani ni juma ya pili. Leo tunamalizia masala ya jirani. Wa min haqqi aljari, na katika haki ya jirani, antakuna aminan ala asrarihi, yafaa uwe mwaminifu kwa siri zake. Hii ni katika haki ya majirani. Watu wanapoishi pamoja, huwa kuna baadhi ya vitu utamjua kwa mwenzako, lakini sasa wa min haqqi aljar, na katika haki ya jirani, antakuna aminan, uwe mwaminifu ala asrarihi, katika yale mambo zake za siri. Mtu anaweza akawa na udhaifu ya maisha, kila siku wewe ndio unamsaidia. Sasa unapomsaidia wewe, usiwe wewe ni mmoja ya kwenda kutangaza siri zake, yafaa umstiri. Wa min haqqi aljar an takuna aminan ala asrarihi, uwe mwaminifu kwa siri zake za ndani. Na mara nyingine yawezekana mkawa karibu, ni majirani na mko karibu kabisa, lakini uwe tayari mwaminifu na uwe tayari mwaminifu juu ya kuhifadhi siri zake. Muhafidhan ala irdhihi, muhafidhan ala irdhihi, uwe tayari kuhifadhi ile heshima yake. Ni jirani yako, kuwa tayari na iwe ni kitu yenye kuendelea, Muhafidhan ala irdihi, uwe tayari kuhifadhi ile heshima na utu na ubinadamu wake. Usijaribu kuharibu heshima yake, muhifadhi kisawasawa kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka. Mutawaddidan ilayhi bilhadaya, mupendelee jirani yako zawadi. Mutawaddidan ilayhi bilhadaya, mtangulizie jirani yako zawadi. Hii ndio maisha ambayo kwamba Uislamu yataka. Ni jirani yako, hakikisha wewe wamwandalie zawadi special. Unapotoka mbali, unajua udhaifu wa jirani yako, unajua mambo gani anahitaji. Kwa hivyo wewe mutawaddidan ilayhi bilhadaya, mupendelee zawadi. Na hii maisha yote yataleta al-ulfa, kule kushikamana, walmahabba, na watu kupendana. Harisan ala masalihihi, uwe na bidii juu ya kumtafutia ala masalihihi, maslahi yake ya kimaisha. Kama wewe waweza, jaribu kusimama bidii, kusimama imara, ufanye pupa kutatua shida zake. Harisan ala masalihihi, ili yeye jirani yako afikie maslahi yake. Kama tahrisu ala masalihika, kama vile wewe mwenyewe wafanye bidii kutaka kupata maslahi ya nafsi yako, basi fanyia bidii kwa jirani yako ili apate maslahi yake pia, lakini kadri ambao kwamba wewe yawaweza. Usifanye taklifu, usifanye taklifu. Kuna ile ubinadamu na ile ambayo kwamba wewe waweza na Allah subhanahu wa ta'ala amekuwezesha. Tuqabilu bibashashatin wa talaqati wajhin, ukiwa wewe wakutana na jirani yako, yafaa ukutane naye bibashashatin, kwa furaha, bibashashatin, kwa furaha, wa talaqati wajhin, na uso mkunjufu. Usiwe wewe uko na maudhiko na jirani yako, uwe na furaha na yeye. Tuqabiluhu bibashasha, ukutane na yeye ikiwa wewe uko na furaha na yeye. Wa talaqati wajhin, na kwa uso mkunjufu usimulikie. Wala tadakhir wasa'an, wala wewe usiweke akiba wakati jirani yako yuko katika hali ya dhiki. Wala tadakhir wasa'an, was'an ni ile kitu ambayo kwamba imezidi juu ya bajeti yako, usiibakishe nyumbani kwako. Umeinua sapa yako, breakfast yako, lunch yako, hii ya kutosha. Kwa hivyo yale yaliyozidi usiyaweke wakati jirani yako hana kitu. Wala tadakhir was'an fi fi'li al-ma'ruf ma'ahu, katika kufanya mema na mazuri pamoja na jirani yako. Kwa ajili gani? Aljaru ahaq, jirani yeye ako na haki zaidi kwako wewe. Wa kama yar'a almar'u ahla baitihi fa innahu fi sa'atihi yar'a jiranahu, kama wewe vile wasimamia familia yako. Kama yar'a almar'u ahla baitihi, kama vile wewe wasimamia familia yako, fa innahu fi sa'atihi yar'a jiranihi, basi wewe ukiwa na uwezo zaidi, simamia baadhi za majirani yako ambao kwamba wako chini kimaisha. Usitosheke na nafsi yako pamoja na wewe, usitosheke na nafsi yako pamoja na familia yako. Kama wewe uko na uwezo, jaribu kuvuta mkono kwa jirani wengine pia, wachukulie stoki ya chakula, wachukulie lunch, hali imekuwa ngumu, wasaidie. Kama yar'a almaru ahla baitihi fa innahu fi sa'ati yar'a jirani fi akhasi ta'ami. Kwa chakula yako pia uangalie. Ukishapika ukimaliza, yafaa uulize bibi yako kabla hujakula, hapo kwa majirani leo vipi hali yao, kwa kina fulani vipi hali yao, namna gani wale wako na kitu kweli? Mbona naona watoto hapa nje wamekula hao watoto. Hii ni katika haki ya mtu mwanaume mwenye family ajaribu kuchunguza majirani zako. Iwapo wale majirani hawako kama vile wewe uko, lakini wewe ndio unatakikana uwe ni mfano katika hiyo majirani, uwe ni mfano mzuri, yaani wale majirani wengine pia wapate kukuiga wewe kama mzee. Kwa hivyo yafaa uulize mambo kama haya. Ukishapika lunch yako ukimaliza, uliza kwa majirani, je, wamepata? Hawakupata, Mpatie bibi yako amri achukue kiasi awapelekee watoto wapate kula. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam li Abi Dharr, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia Abi Dharr al-Ghifari, hadithi iliyoko katika Sahih Muslim, anamwambia ya Aba Dharr, ewe Aba Dharr, idha tabakhta marqatan, unapopika mchuzi. Mtume anamwambia ya Aba Dharr, idha tabakhta marqatan, unapopika mchuzi, faakthir ma'aha, zidisha maji, wataahad jiranak, kisha waite majirani zako, muite jirani yako, sio wewe peke yako. Angalia Mtume anamwambia zidisha maji, usiseme ile ladha itapotea, ile utamu itapotea, haitakuwa nzuri. Almaqsad ni wale wenzako wapate. Faakthir maaha, zidisha maji. Lengo la kuzidisha maji ili uwapatie watu wengine. Wataahad ala jirani, kisha wapatie jirani yako. Na katika hadithi nyingine, riwaya nyingine, wa fi riwayati, na katika habari iliyokuja kwa njia nyingine. Tukisema wa fi riwaya, yani hii information imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia njia mbili. Wa fi riwaya, na katika hadithi iliyopokelewa kwa njia nyingine, an Abi Dharr, kupokewa kwa Abi Dharr, qala Abu Dharr anasema, inna khalili sallallahu alaihi wasallam, hakika rafiki yangu rahma na amani zimwendee, ausani, ameninasihi, akamwambia nini? Idha tabakhta marqatan, unapopika mchuzi, fa akthir maaha, zidisha maji, thumma ndhur ahla baiti min jirani, kisha angalia nyumba katika nyumba ya majirani zako. Thumma ndhur ahla baiti min jirani, sio wote, kwa sababu wote hautaweza. Chakula yako ni ya lunch, hautaweza. Lakini angalia yule ambaye kwamba yuko katika hali ngumu. Watu hawako sawa katika maisha, hawako sawa katika mali, hawako sawa katika nguvu. Allah anasema nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayati dunya. Allah anasema nahnu qasamna bainahum ma'ishatan. Allah amegawanya maisha ya kila mtu. Kila mtu akuna maisha ile kiasi Mungu amempangia. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din, wengine wakainuliwa kimustawa ya maisha, wanakula wanavyotaka wao, na kuna wengine wanakula wanachokipata. Unaona sasa vile watu wamegawanyika. Allah anasema warafa'na ba'dahum fawqa ba'din, tukawainua wengine zaidi ya wengine. Kuna wale ambao kwamba wanakula wanachokitaka. Leo akisema atakula biriani atakula, atakula nyama atakula, atakula samaki atakula, atakula nini atakula. Lakini kuna wale ambao kwamba wanakula wanachokipata. Yeye hana timetable kwa sababu hana uwezo. Chochote ambacho kwamba itampitia kwa mdomo wake yeye ataimeza. Hii ndio hali yake. Kwa ajili gani na nani amefanya hivi? Warafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Allah amegawanya maisha zetu na akawainua wengine na wengine akaturegesha chini. Lengo nini? Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, ili mujtama ipate kutumikiana. Mujtama ifanye nini? Ipate kutumikiana. Mujtama ipate kutumikiana. Leo hii kama sote tungekuwa katika hali moja katika utajiri, hakuna yule ambaye kwamba atachimba choo, hakuna yule ambaye kwamba atachunga mbuzi wako, hakuna yule ambaye kwamba atachunga ng'ombe yako, hakuna yule ambaye kwamba atajenga nyumba. Kwa sababu gani? Tuko kisawasawa kiutajiri. Lakini Allah kuangalia nidhamu ya ulimwengu na walimwengu anasema rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, ili watu wapate kutumikiana, ili watu wapate maisha kupitia watu wengine. Kwa hivyo Mtume anamwambia Aba Dharr, idha tabakhta marqatan, unapopika mchuzi, faakthir maaha, zidisha maji, thumma ndhur ahla baitin min jirani, kisha angalia mmoja katika majirani yako, fa asibhum minha bima'rufin, kisha mpatie kwa njia nzuri. Angalia Mtume vile anavyofanya, fa asibhum minha, mpatie katika hiyo mchuzi, bima'rufin, kwa lugha mzuri, kwa lugha mzuri, usimpatie kwa lugha mbaya. Kuna wengine wanakupa kitu kisha Matusi na makero juu yao. Hawa hawatapata kitu kwa Mwenyezi Mungu. Kuna wengine wanatoa kitu kisha baadaye wanajisifu, hawa hawatapata kitu. Kuna wale ambao kwamba wanakupa kitu biaini shazar, kwa macho ya madharau, hawa hawatapata kitu. Allah anakuambia nini? Wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musiharibu sadaka zenu bilmanni, kwa kujisifu. Almanni ni kujisifu. Wewe wajisifu, fulani leo nimempatia kitu, yule kila siku mimi ndio nampa mchuzi, yule fulani kila siku mimi ndio namchukulia watoto wake nguo zaidi, yule fulani mimi kila siku ndio namsaidia. Wala tubtilu sadaqatikum, musiharibu mazuri yenu ibada, bilmanni, kwa kujisifu, wal adha, na maneno machafu. Wewe unampatia mtu kila siku, shika bwana, wewe kazi yako ndio hiyo tu kila siku. Usiharibu sadaka yako, bimaarufi, mpatie kwa njia nzuri. Ndio Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume, wa amma saila fala tanhar, wa amma saila fala tanhar, yule mwenye kuja kukuomba ewe Muhammad, fala tanhar, usimkaripie, usimkaripie. Amekuja kukuomba usimpigie kelele, mpatie kama uko nacho. Hauna mwambie sina. Fala tanhar, usimkaripie wala usimpigie kelele. Atanahur ni kuambia mtu bana, enda bana, kila siku wewe unanisumbua tu, wewe unanisumbua tu kila siku, waomba omba tu. Wa amma saila fala tanhar, ama yule mwenye kuomba usimkaripie. Jirani amekuja kukuomba, mpatie. Kama huna mwambie sina. Kwa ajili gani? Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, alam yajidka yatiman faawa, wewe ulikuwa yatima Muhammad, kisha mimi nikakulea nikakuhifadhi. Alam yajidka yatiman faawa, ulikuwa yatima ewe Muhammad, hauna baba wala mama. Yatiman faawa, nikakulea na nikakukuza. Wawajadaka dhalan fahada, ulikuwa na fikra na mawazo juu ya dini, lakini haujui utaabudu kitu gani. Fahada, akakuongoza. Wawajadaka ailan, amekupata wewe Mtume. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wawajadaka ailan, amekupata wewe ni maskini. Ail ni mtu ambaye kwa maskini. Faaghna, akakupatia utajiri kwa njia ndogo kabisa. Jaala almahabbata fi qalbi almar'a, Mwenyezi Mungu ametia mahaba ya Mtume kwa moyo wa Khadija, ikawa Khadija anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kupitia Bibi Khadija Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa tajiri. Fawajadaka aila faaghna. Kwa hivyo sasa anapewa nasaha Mtume baada hayo yote amepitia, anaambia fa ammal yatima fala taqhar, yatima usimpunje. Fa ammal yatima fala taqhar, usimpunje. Wa amma saila fala tanhar, ama mwenye kuomba pia usimkaribie. Kwa hivyo hii ni tabia ya mtu Muislamu, haifai kuudhi watu. Kwa hivyo wewe unapokuwa na kitu, angalia watu wa majirani zako uwasaidie. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum, mmoja wenu imani yake haitakuwa kamili. La yu'minu ahadukum, mmoja wenu imani yake haitakuwa kamili, hata yuhibba, mpaka ampendee, li akhihi, ndugu wake Muislamu, ma yuhibbu li nafsi, unachokipendea nafsi yako. Upende ile kitu ambacho kwamba wajipendea wewe mwenyewe, umpendee ndugu wako Muislamu. Hii ndio sasa imani yako itakamilika. Tayeb, wanazuoni wameleta hadithi nyingi na katika masala ya kufanyia ikram. Ikram maana yake nini? Kumfanyia wema jirani, wal ihsan, na kumtendea wema. Katika hadithi nyingi, hadithi iliyoko katika Tabarani, Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba amemuuliza, ya Rasulullah, ewe bwana Mtume, ma haqqul jari ala aljar, ni ipi haki ya jirani kwa jirani mwenzake? Angalia masahaba walikuwa wanauliza talaban lilkhair, kwa ajili ya kutaka khair. Ni ipi haki ya jirani kwa jirani mwenzako? Mtume akamwambia, inistaqradhaka aqradtahu, anapokuomba deni mpe deni. Ameanza na jambo zito, inistaqradhaka aqradtahu. Kwa sababu gani? Deni ni kitu gumu kuliko mtu kuomba. Mtu akikuomba utampatia chochote, Bwana nisaidie bwana, leo hali yangu ngumu. Utampa 100, utampatia 200, utampatia 50, utampatia 500. Lakini deni ni ngumu. Anakuambia bwana nikopeshe 5,000 mimi, na uko nao sasa, ni jirani yako. Sasa deni ni ngumu zaidi kuliko kupeana. Sasa anakuomba, utampa chochote, ataondoka, sababu hutaji kurejeshewa. Lakini mtu anakuambia mimi nataka 7,000 kwako bwana, niko na dharura, na nisaidie, na ni jirani yako. Kwa hivyo in istaqradaka aqradtahu, katika haki ya jirani anapokuomba mkopo mkope. Wa in istaanaka a'antahu, na anapotaka usaidizi kwako umsaidie. Anapotaka usaidizi kwako umsaidie. Anataka usaidizi katika mambo ya nyumba, anataka usaidizi katika mambo kadha kadha kadha. Unaona? Wa in istaanaka a'antahu. Mwenyezi Mungu anatuambia wataawanu, saidianeni alal birri, katika mambo ya wema, alal birri, katika mambo mazuri na wema, wattaqwa, na uchaji Mungu. Wa in istaanaka a'antahu, anapotaka usaidizi msaidie. Wa imarida utahu, na anapokuwa mgonjwa mtembelee. Jirani yako amemgonjwa, alikuwa khamsu salawati msikitini umkosi, umemkosa. Sasa ya wajibu mtembelee, muulize hali yako namna gani, yuko katika hali gani, mtembelee. Wa imarida utahu, na akiwa mgonjwa mtembelee. Wa in ihtaja ataitahu, na akiwa anahitaji sasa deni lake, umemkopa 7,000, sasa wewe mwenye kukopa wataka hizo pesa, inihtaja, nahitaji bwana, sasa mimi bwana, ile 7,000 uliochukua siku ile niregeshee bwana, katika hii wiki niko na dharura mimi. Kwa hivyo wewe uliokopa yafaa uende spidi kwa jirani yako. Wa inihtaja, anapohitaji pesa zake, a'taitahu, mpatie. Wa in iftakara wa inasabahu khairun hannatahu, na anapopata jambo mazuri unampongeza. Wa inasaba khairan hannatahu, atahni ni kumpongeza mtu. Amepata mtoto mpongeze, mwambie mashallah, barakallahu laka wa fi auladi, Mungu akubariki na katika watoto wako, unampongeza. Wa inasaba khairan, amepata mambo mazuri mpongeze, usiwe na kinyongo na yeye, mpongeze mashallah, kwa sababu Mungu ndio amemwandikia, sio wewe uliompa. Wa inasaba khairan, anapopata jambo la khairi, hanata, mpongeze jirani yako, mpongeze ndugu yako Muislamu. Wa inasabatu musiba azaitahu, na anapopatikana msiba mpatie pole. Hii ni ubinadamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kufundisha. Amepatikana msiba mpatie pole, amepatikana dhiki mpatie pole, amegonjeka mtarajie kwamba atapona, mpatie maneno mazuri ya kumliwaza, mwambie usiwe na wasiwasi, fulani pia alikuwa hivi amepona, na wewe pia tunatarajia utapona. Wa idha mata, na anapokufa jirani yako, tabi'ta janazata, ufate janaza yake. Anapokufa jirani yako, fuata janaza yako, kuwa katika mazishi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii yote ni namna ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ili watu wapendane na watu waishi pamoja. Lakini leo sisi jirani, mujtama yetu ambayo kwamba tunaishi ni mujtama ambao kwamba yaishi kwa misingi ya chuki, kwa misingi ya ubinafsi, kwa misingi mabaya ambayo kwamba yametuingia moyoni. Mwenzako akipata mazuri haumtakii, haumtakii mwenzako, na akipata jambo wataka kujua ampata wapi mwenzako, na akipata wafuatilizia. Akipata mazuri hautaki, akipata dhiki wewe wafurahikia. Hii si ubinadamu, ni unyama, si Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia wala tajassasu, wala msichunguzane, wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala msisengenyane. Yote nini? Sheria yakataza mambo kama haya, kwa sababu Uislamu haitaki mambo kama haya. Mtume anatuambia kunu ibadallah, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu, ikhwana, muishi kwa misingi ya undugu. Almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu, la yadhlimu, hawezi akamdhulumu ndugu yake Muislamu. Angalia Abu Dharr al-Ghifari ambao kwamba tumezungumzia hadithi yake. Siku moja kulikotokezea ikhtilafu kati yake yeye na Bilal ibn Rabah katika mazungumzo tu fulani, Abu Dharr akamkaripia kidogo Bilal bin Rabah, akamwambia yabna Sauda, yabna ummi Sauda. Hajamuita kwa jina lake, Hajamuita ya Bilal ibn Rabah, amemwambia yabna ummi Sauda, ewe mtoto wa mama mweusi. Maneno kama hii Bilal amekirika. Kwa ajili gani? Amejiona kudharauliwa kidogo. Huyu yafaa aniite tu kwa jina langu, kwa nini sasa paka ananifika ngozi yangu na rangi yangu? Kuna nini? Bilal hajasikia raha, kwamba mimi la arfa'annaka ila rasulillah, moja kwa moja hii kitendo nitainua mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtofika kwa Mtume, Mtume amekasirika, macho yake imekuwa nyekundu, uso yake imekunjika. Abu Dharr akawa anababaika, hasikii raha. Anakuja kwa Mtume, Mtume anamwambia a'ayartahu bi ummi, umemwaibisha kwa mamake. A'ayartahu bi ummi, yani wewe Abu Dharr unamwaibisha Bilal kupitia mamake. Innaka mru'un fika jahiliya, akamwambia bado zile chembe chembe za ujahilia ziko ndani ya kifua yako bado. Uislamu haija kusafisha, Uislamu bado haija kusafisha. Al-ukhuwatu al-imaniya ma waqarat fi qalbika, undugu ya kiimani haijaingia katika moyo wako. A'yartahu. Abu Dharr ameweka kichwa chake chini, anamwambia Bilal, njoo nikanyage kichwa changu. Ya Bilal, njoo kanyaga kichwa changu leo, mimi nimekukosea, njoo kanyaga kichwa changu. Hii ndio Uislamu ambao kwamba masahaba wameishi na wakapata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ameambia nini? Radhiyallahu anhu wa radu anhu. Mungu amekuwa radhi na wao na wao wamekuwa radhi na Mwenyezi Mungu. Na sisi pia tukifuata njia zao ndio utapata radhi ya Mwenyezi Mungu. Allah anakuambia wasabiquna alawwalun, waliotangulia wa mwanzo, minal muhajirin wal ansar, katika watu wa muhajirin na ansar, walladhina tabauhum biihsani, na wale ambao kwamba walijitahidi kuwafuata hawa sasa masahaba kwa njia ya wema, radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu atakuwa radhi na wao. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ya kuzungumza ni mengi, la msingi sisi tulete Uislamu katika nyoyo zetu, tuishi vizuri kwa majirani na majirani zetu. Usiwe wewe ni mtu ambaye kwamba waudhi majirani zako. Hata jirani yako akikuudhi, kuwa na subra, kuwa na subra. Maanake mtu hubadilika. Kuwa na subra na yeye, kisha baadaye jaribu kukaa na yeye kwa njia nzuri, jaribu kumrekebisha, jaribu kumuonesha ubinadamu, jaribu kumuonesha nasaha ili apate kubadilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, yoyote ambaye kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho ni amfanyie ikram jirani zake. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jari, yoyote ambaye kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho ni amfanyie wema jirani zake. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara, yoyote ambaye kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho asimuudhi jirani yake. Jirani jambo kubwa sana. Jirani wako na haki kama vile tulizungumzia katika darsa katika Ijumaa iliyopita. Ndugu katika imani, tuishi kwa misingi ya imani, tuishi kwa misingi ya imani, tusiishi kwa misingi ya ukabila, tusiishi kwa misingi ya chuki. Sisi ni Waislamu, tuishi kwa Uislamu, tuishi na imani, tuwe na mahaba kati yetu. Hapo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia baraka zake. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ibadallah, sallu ala nabiyyikum fa inna Allaha amarakum bis salati faqala ta'ala mukhbiran wa amira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa radiyallahu an sahabati rasulillah ajma'in, la siyama min Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i wal amwat. Allahumma ighfir lana dhunubana wastur lana uyubana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqim as-salat.